Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa klabu ya soka ya JKT Tanzania kutokea Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo klabu hiyo wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inahusiana na klabu hiyo kuweza kupata ajali wakati wakirejea jijini Dar es Salaam, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine klabu hii ilitokea Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa taarifa ambayo imeweza kutolewa na JKT Tanzania wakati wakirejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kujiandaa kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC na Simba Sports Club hapo siku ya Jumanne ya tarehe 29. Basi kwa upande mwingine JKT Tanzania wamethibitisha kupata ajali mbaya. Ajali hiyo imeweza kupelekea baadhi ya wachezaji kuweza kukimbizwa hospitalini, ambapo taarifa inasemaje? Inasema hivi: basi la timu ya JKT Tanzania Football Club likiwa na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu likitokea Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji limepata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Basi hilo liliendeshwa na MT 9 MT 92327 CPL Hassan Bakari Darajani limepata ajali Oktoba 27, 2024 saa moja kamili asubuhi eneo la Mbweni baada ya kuacha njia na kuanguka mtaroni. Baadhi ya wachezaji waliopata maumivu na wako chini ya uangalizi wa madaktari ni Daniel Yanga, John Raphael BOCCO, Salugado na Gamba Matiko. Wengine ni Saidi Hamisi NDEMLA, Yakubu Suleiman, Hassan Dilunga, Maka Edwardi, Hassani Kapalata, Hassani Machezo na Mohamed Bakari. Tunawaombea wachezaji wapate nafuu na kurejea katika afya yao ya kawaida. Imeandikwa na afisa mtendaji mkuu CEO wa JKT Tanzania Jemedari Saidi Kazumari. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ambayo JKT Tanzania wameweza kuthibitisha kwamba wakati wakitokea Dodoma basi basi lao liliweza kupata ajali pale Mbweni. Kwa hiyo kwa upande mwingine baadhi ya wachezaji wameweza kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya uangalizi maalum kwa sababu ya kupata hii ajali. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo sana, hususan JKT Tanzania ni klabu kubwa ambayo ina wachezaji wakubwa ambao wamepita katika vilabu tofauti tofauti. Bwana, kama ni Mtanzania umeweza kuguswa na habari hii, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe taarifa hii umeipokea vipi. Kama Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya wale wote ambao wameweza kupata ajali na waweze kurejea katika majukumu yao ya kucheza mpira na wafanyakazi wengine waweze kurejea katika majukumu yao.